Kumbuka tunaendelea mbele, bado njia zingine za kutosha kama zifuatavyo. Njia ya sita, kama nilivyosema, njia nyingine ni kwa kuuza vitabu, book sales. Kuna watu wengi wana uwezo wa kuandika vitabu lakini hawajui namna gani wanaweza kuviuza online. Sasa njia nyingine ni kwamba kama ni mwandishi mzuri wa vitabu, unaweza ukakiandika kitabu chako ukakipublish na ukakifanyia masoko mwenyewe katika ulimwengu wa sasa. Sasa kama unaweza kuandika kitabu, ingia Google, andika Create Space. Create Space ni platform ya kupublish vitabu ambayo iko mtandaoni. Hii platform ni platform ya Amazon.com ambayo hii imekuwa founded Julai 14 mwaka 2000. Kwa hiyo hujachelewa bado kama unasikia hizi habari. Create Space ni mkombozi kwako wewe kama muuza vitabu. Andika Create Space, nenda kajisajili, utaupload kitabu chako, kitakuwa tayari kitabu chako. Watachokifanya wa Create Space, watakichukua, watakipeleka mpaka Amazon, kitakuwa kinapatikana kwenye soko la Amazon. Wewe utajiconnect na Create Space, unaweka email yako na nini, una confirm email, utaona maelekezo pale. Wewe andika Create Space, fuata maelekezo. Kuanzia pale utakuwa una uwezo wa kuuza vitabu vyako online, hasa kupitia Amazon.com, kupitia Create Space. Kama una uwezo wa kuandika vitabu, hiyo ni njia nyingine ya kutengeneza pesa. Njia hii ni lead sales. Lead sales, LEAD sales. Hii ni njia ambayo inaweza ikakusababisha pia utengeneze pesa. Unachotakiwa kufanya hapa ni kwamba kama una website yako, hakikisha unatengeneza traffic ya kutosha, yani namba kubwa ya watu ambao wanatembelea hiyo website. Lakini pia ukishatengeneza namba kubwa ya watu ambao wanatembelea hiyo website, unachotakiwa kufanya ni kwamba kutafuta taarifa ambazo zitahusisha watu ambao wako tayari kulipia huduma fulani au kulipia bidhaa fulani. Kuna watu, kuna brand au kuna business ambao ziko tayari kulipia hizi our lead sales ambao wenyewe wanaitwa lead buyers, wako tayari kulipia. Sasa wewe kwenye website yako unakuwa na linki ambayo inamuunganisha mtu anayetafuta kitu fulani au huduma fulani ambayo yuko tayari kulipa. Hii ndio inaitwa lead sales. Achana na hizo kesi nyingine. Hii ni lead sales. Huyu mtu yuko tayari kulipa, maana anakutana na hiyo link yako, anaenda specific na ambayo yuko actually anaenda kulipa. Hii ndio tunaita lead sales, kwamba wamekuja kwenye website yako, wamekutana na vitu wanavyohitaji, wamekliki, wameingia, wamelipa. Maana yake sasa wewe taarifa hizi unampa huyu mtu ambaye anataka huduma fulani au bidhaa fulani, then anaichukua taarifa kutoka kwako, anaenda kwenye hiyo website au kwenye huo mtandao au kwenye hiyo network ambayo ya kwao, then anakuwa yuko willing kulipa na analipa. Huyu mtu ambaye yuko kwenye sifa hii ambayo nimesema, ndo wewe unaweza sasa umeingia kwenye hichi kipengele kinaitwa lead sales. Na wale ambao wanachukua taarifa za hawa watu au huyu mtu ambaye yuko tayari kulipia hizi taarifa ndo wanaitwa lead buyers, ambao ndio watakulipa wewe pesa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kugoogle lead sales, how to make money through lead sales. From there utaona maelezo kibao, utaona platform kibao ambazo zitakuruhusu wewe kuchukua link mbalimbali kuweka kwenye mtandao wako, ku attract zile lead sales, na wewe ukawa tayari kupata pesa kupitia lead buyers, ambao wako tayari. Hao lead buyers wanalipa kutokana na taarifa ambazo wewe unawapa za watu ambao wanatembelea website yako. Na kumbuka hii inakuwa ni win-win situation kwa sababu wewe unalipwa kwa sababu umepelekea leads za mauzo, lakini pia hawa watu ndio wamekuwa wametembelea website yako wewe, ila wewe unawa connect na watu ambao wanaweza wakawasaidia. Mfano, mtu anaweza kusaidika kiafya, wewe unamconnect kwenye website yako. Kwanza ametembelea website yako, halafu wewe unamconnect, unakuwa kama dalali fulani hivi. Kwa hiyo lead sales na Watanzania, fuatilia kitu kinaitwa lead sales, kitakusaidia pia namna ya kutengeneza pesa online. Naweza nikawa sijatoa maelezo yote, lakini nimekupa picha. Kitu kinaitwa lead sales ni namna pia ya kutengeneza pesa online. Njia nyingine ya kutengeneza pesa inaitwa freelance writing.
Kama wewe ni mwandishi mzuri, unaweza ukawa ni mwandishi ambaye ni freelance, mwandishi ambaye unaandika kutoka muda mpaka muda, unaandikia watu casually, sio umeajiriwa full time, ila unakuwa unafanya uandishi wa vitu mbalimbali, article mbalimbali, mambo mbalimbali, kwa utalipwa. Mtandao kama upwork.com, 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 mtandao huu ukiingia utakuta kazi za freelance nyingi sana, lakini mimi nazungumzia hapa ni freelance ya uandishi. Kwa hiyo kama ni mwandishi na una interest za mambo ya uandishi, najua wako watu wana interest na mambo ya uandishi, unaweza ukatengeneza pesa pia mtandaoni kupitia freelance writing. Tembelea mtandao wa upwork.com, ni moja ya aina ya mtandao ambao inaruhusu kutengeneza pesa kwa namna ya uandishi, kuandika makala mbalimbali, kuandika vitu mbalimbali. Uandishi hii ni fursa, na mtu yote ambaye ana uchungu na ana uchu wa kutengeneza pesa, uandishi ni moja ya njia ya kutengeneza pesa. Upwork.com, freelance writing. Njia nyingine ni sponsored post. Sponsored posts. Sponsored posts. Acha sponsored ads ambazo unaweza ukazitengeneza mwenyewe kwenye akaunti yako. Nazungumzia sponsored posts. Kama wewe una ushawishi mkubwa kwenye social network zako, kama ni Instagram, kama ni YouTube, kokote kule, una uwezo wa kukutwa au kutembelewa na wafanyabiashara au advertisers au watangazaji wowote, watu ambao wanataka kupeleka vitu vyao viende vionekane kwa watu wengi. Kwa hiyo kama una followers wa kutosha katika mitandao kama Instagram, pia una subscribers wa kutosha YouTube na vitu vya namna hiyo, una uwezo wa kutengeneza posts ambazo zinakalipiwa. Unakuwa unatengeneza kiwango chako cha pesa kwamba kwa post hii nataka shilingi fulani, kwa post hii nataka shilingi fulani, kama jinsi watu wanavyoonekana wakitengeneza pesa. Haya mambo yapo na watu wanatengeneza pesa. Pia njia nyingine inaitwa sponsored posts. Najua wako vijana wenye uchungu na uchu, wako watu wa makamo, watu wazee, wako watoto ambao ndo wanainukia, watakuja kuikuta hii audio. Jamani, sponsored posts ni moja ya njia pia ya kutengeneza pesa. Fuatilia Google zaidi hapa, dig zaidi, utakutana na mambo mengi mengi, kwa sababu nakupa hints ili mradi ujue kwamba ni kitu fulani, ni kitu fulani, watu wanatengeneza pesa kwa namna fulani, kwa namna fulani, lakini siwezi kukupa kila kitu. Kwa hiyo kupitia sponsored posts unaweza ukatengeneza, kama una influence katika mtandao wako wa watu wengi, unaweza ukatengeneza pesa pia katika njia hiyo. Njia nyingine ambayo ni njia ya 10 ni kupitia mtandao wa YouTube. Watu wengi sasa hivi wamehamia YouTube, imekuwa ni makelele YouTube kweli. Ni kweli, na hakikisha YouTube inaingiza pesa, na sio tu inaingiza pesa, inaingiza pesa ya kutosha. Unaweza ukapata pesa YouTube pale ambapo utajisajili YouTube, utaanza kuweka content ambazo ni za kwako, unazimiliki wewe mwenyewe, na ukafikisha subscribers 1000 na kuendelea, lakini ukafikisha masaa 4000 ya content zako zote za YouTube kuangaliwa kipindi cha mwaka mzima. Masaa 4000 kwa maana tukija kwenye dakika unapata dakika 240,000 katika video zako. Inaweza ni video moja au video zote, lakini ukishafika hiyo ndio inaitwa minimum amount, minimum threshold amount. Ukishafika hapo ndio unaingia kwenye mkataba wa pamoja na YouTube, then wakishakupitisha, wakisharuhusu. Mara nyingi huwa process inachelewa kwa sababu watu wengi wanakuwa wanatumia content ambazo sio za kwao. Sasa unashauriwa kama content ni za kwako, kuanzia pale YouTube wataanza kukulipa kwa namna tofauti. Kwanza utalipwa kwa matangazo, kuna kiwango watakulipa. Utalipwa kwa wale watu wanaojisajili YouTube, watumie YouTube bila wenyewe kuwekewa matangazo kwenye video zozote. Kuna fee, kuna ada wanalipia wale, pia utalipwa. Utalipwa pia katika kila views 1000 za video zako pia utalipwa pale. Kuna namna nyingi sana za kutengeneza pesa YouTube. Nitakuja specifically siku kueleza hilo somo, lakini kwa kifupi YouTube ni njia nyingine ya kutengeneza pesa. Nachoshauriwa ni kwamba unapojisajili YouTube, nenda YouTube, kuna kozi zao, kuna masomo yao pale hapo YouTube. Soma, usiwe tu mtu wa kusikiliza sikiliza na kufuata mkumbo. Soma pale utajifunza. YouTube ni sehemu ambayo ya kutell money. Mwisho wa siku mzee, unaweza ukalipwa kupitia Western Union, au unaweza ukalipwa kupitia money transfer, kupitia money transfer kwa maana wired one na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo YouTube ni moja ya njia nyingine pia ya malipo, kama jinsi ambavyo naziweka hizi video. Natarajia wewe uangalie tangazo likipita, natarajia wewe unisupport uangalie mpaka mwisho na usikilize vitu hivi pia. Pia kuna YouTube, kuna Super Chat ambayo nao pia inakupa payment. Ziko namna nyingi sana. Kwa kifupi, YouTube ni moja ya platform ambayo inaweza kukutengenezea pesa pia. Na hizo zilikuwa baadhi ya njia za namna gani unaweza kutengeneza pesa mtandaoni. Ziko njia nyingi sana. Hizo nimetoa ni baadhi. Kwa hiyo chukua Muda wako. Kifupi, usiwe mvivu wa kujifunza na usiwe mvivu wa kufuatilia. Usifikirie tu kila tunachokisema au unachokisikia mtandaoni kwamba ni maneno, ni makelele. Watu wanatengeneza pesa na pesa zipo, ila inahitaji usifanye tu kwa lengo la pesa, uwe na interest, upende, halafu ujitume. Kuanzia hapo utafanya mengi sana. Karibu sana, hii ni Moja Zaidi na hizo zilikuwa ni tips za biashara. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Karibu sana.